Nchi yetu ilifanya sensa ya watu na makazi mwaka 2022 ambapo ilijumuisha mazoezi mengine mawili makuu, yaani sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi. Kwa kipindi kirefu nchi yetu haikuwa na takwimu za anwani za makazi na majengo za kutosha na za uhakika ambazo zimeunganishwa na takwimu za watu na hali zao za makazi kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo endelevu. Mtakubaliana nami kuwa majengo yana mchango mkubwa katika maisha yetu ya kila siku, kuanzia malazi, biashara na huduma nyingine nyingi za kijamii kama vile elimu na afya ambayo hutolewa kwenye majengo. Vile vile majengo hasa ya biashara ni chanzo kikubwa cha mapato ya mtu mmoja mmoja na mapato ya serikali kwa ujumla. Taarifa za majengo zilizokusanywa ambazo zimejumuisha majira nukta ya mahali jengo lilipo zikiunganishwa na taarifa ya anwani za makazi na taarifa za kidemografia za watu zitachochea ukuaji wa uchumi wa kidijitali hasa katika biashara mtandao. Aidha, zitasaidia kuimarisha usalama wa raia kwa maana ya kuwafikia wananchi kwa haraka wakati wa maafa na matukio hatarishi kama vile moto, mafuriko au ujambazi, na hivyo kuongeza ustawi wa wananchi na taifa kwa ujumla. Waheshimiwa viongozi, kutokana na umuhimu huo, swala la takwimu za uhakika katika sekta ya majengo, anwani za makazi na taarifa nyingine za kisekta zilizokusanywa wakati wa zoezi la sensa ya watu na makazi haliepukiki. Katika kutatua changamoto za upatikanaji wa takwimu na kupunguza gharama za kufanya sensa tatu tofauti, serikali chini ya uongozi thabiti wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliamua kufanya sensa zote tatu kwa pamoja. Kama mlivyoona, mazoezi hayo yote matatu yalifanyika kwa ufanisi mkubwa hadi nchi yetu kupata sifa kubwa, kuwa nchi ya mfano barani Afrika ambayo imetekeleza sensa ya watu na makazi kidijitali kwa ufanisi katika mazungumzo ya Umoja wa Mataifa. Nimearifiwa kuwa tayari nchi za jirani ikiwemo Uganda wameshafika Tanzania kujifunza namna ambavyo nchi yetu iliweza kufanikisha sensa ya kidijitali kwa weledi katika hatua zote za utekelezaji wake, yaani kuanzia kutenga maeneo ya kuhesabia watu, wakati wa kuhesabu watu na wakati baada ya kuhesabu watu, na kuweza kutoa matokeo ya mwanzo mwezi mmoja tu baada ya zoezi la kuhesabu watu kukamilika. Tulifanya mkutano tukaelimishana juu ya umuhimu wa sensa, wajibu wetu kama viongozi wa vyama vya siasa na wajibu wa wananchi katika kufanikisha zoezi hilo. Tulieleza utayari wetu na wengine walitoa maoni na ushauri wa namna ambavyo vyama vya siasa vinaweza kusaidia utekelezaji wa zoezi la sensa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujali itikadi za vyama vyetu na tukashirikiana kuhamasisha wananchi kushiriki sensa kwa kutambua umuhimu wa matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa maendeleo ya nchi yetu. Viongozi na watendaji wa vyama vyetu vya siasa kwa namna mbalimbali walipeleka ujumbe wa sensa kwa wananchi ambao mnawatumikia na kuwawakilisha, wakiwemo wawakilishi wa wananchi kama waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, wajumbe wa baraza la wawakilishi na viongozi wengine wa kisiasa katika ngazi zote. Lengo la kukutana hapa leo ni kujifunza mbinu za usambazaji na namna ya kutumia matokeo ya sensa ya mwaka 2022 katika kufanya maamuzi sahihi ya mipango ya maendeleo ya nchi yetu. Mafunzo haya ni mfululizo wa mafunzo ambayo yanatolewa na Serikali kupitia Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa makundi mbalimbali ya jamii yetu, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kama mnavyofahamu, mwongozo huu ulizinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa uzinduzi wa matokeo ya mwanzo ya sensa ambao ulifanyika tarehe 31 Oktoba 2022 jijini Dodoma. Na kama nilivyosema, mwongozo huu unaratibiwa kwa pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu Tanzania Bara, pamoja na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais kwa upande wa Tanzania Zanzibar.
Tulikuwa tumeelewa kwamba viongozi wa vyama vya siasa wakilifahamu suala hili wakati tunajiandaa na sensa, wananchi watalifahamu vizuri. Tulikuwa tumeelewa kwamba nyuma yao kuna wananchi wengi sana. Tulikuwa tumeelewa nafasi yao kwa nchi hii, jinsi wanaposikilizwa na jinsi ya uwezo wao wa kueleza mambo mbalimbali kuhusu taifa. Na tunawashukuru sana viongozi wa vyama vya siasa, mlielewa sana swala la sensa, mkafanya kazi na sisi bega kwa bega. Kwa kweli kazi hii tungalifanya mimi na dada yangu Mheshimiwa Mama Aina Makinda, tusingalifika mafanikio yale ambayo tunajivunia ya kufanya sensa bora katika Afrika, sensa bora katika dunia na sensa bora katika sensa zote zilizofanywa Tanzania. Mafanikio yale hayakuwa tu kwa ofisi za watakwimu wakuu na serikali kwa jumla, lakini yalichangiwa sana na ushiriki wenu ambao ulikuwa positive kwa viongozi wa vyama vya siasa. Tunakushukuruni sana kwa kweli. Hivi sasa hapa tulipofika, na nyinyi kulikuwa kuna nguvu zenu na mkono wenu, mlituelewa, tukawaelewa, tukafanya kazi pamoja na wananchi wakatuelewa.
Ofisi ya Takwimu imekuwa bega kwa bega kwa kutambua umuhimu wa viongozi wa vyama vya siasa, kwa sababu viongozi wa vyama vya siasa ni wadau muhimu sana katika maendeleo ya taifa, lakini viongozi hawa ndio ambao wanaenda kukutana na wananchi kupitia mikutano yao ya mara kwa mara. Kwa hiyo ushirikishwaji wao ni nyenzo muhimu sana ambayo ilisaidia tangu wakati wa maandalizi ya zoezi la sensa ya watu na makazi. Ofisi ya Takwimu pande zote mbili za serikali ya Jamhuri ya Muungano zilitoa mafunzo. Kuna mafunzo yalifanyika Dar, lakini kuna mafunzo yalifanyika tena kule Zanzibar. Kwa hiyo viongozi hawa wa vyama vya siasa kwa kushirikiana na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, tunapenda kutoa shukurani kubwa sana kwa Ofisi ya Takwimu ya Taifa kwa kuona umuhimu mkubwa sana kushirikisha viongozi hawa ambao ndio wanabeba dhana nzima ya ushirikishwaji wa wananchi katika neno lile la demokrasia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kazi yetu huwa ni moja. Sisi ndio walezi wa hivi vyama, na katika kulea vyama wote kama unavyowaona wakiitwa wanakuja wote kwa pamoja na kwa umoja wao, kutokana na mazingira mazuri ambayo yapo kwamba wote wanapokutana hakuna chama kikubwa wala chama kidogo.
Niaba ya mtakwimu mkuu wa serikali, napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya tukaweza kukutana siku hii ya leo hapa, siku hii ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kuweza kutenga muda wa kushiriki nasi katika mafunzo haya. Tunafahamu kabisa kuwa mkuu unazo kazi nyingi, lakini ukaweza kutenga muda wa kuja kushiriki nasi. Hakika tunakushukuru sana. Ushiriki wenu katika siku hii ya leo inadhihirisha tosha jinsi mnavyothamini kufanya maamuzi kwa kutumia vigezo vya kisayansi vinavyoakisi hali halisi ya mahitaji ya wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea na utekelezaji wa awamu ya tatu na ya mwisho ya zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Katika awamu hii kuna kazi mbalimbali zinafanyika ambazo ni pamoja na uchakataji, uchambuzi, uandaji wa ripoti mbalimbali za sensa pamoja na usambazaji wa matokeo yake, lakini kufanya mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi. Kuna taarifa nyingi ambazo zimeshaandaliwa na tunatarajia hadi itakapofika Juni 2024 tutakuwa tumekamilisha na kuzindua ripoti 248 kulingana na shajara au ratiba ya uandaji wa machapisho ya sensa ya watu na makazi. Matokeo ambayo yameshakamilika tayari yanapatikana kwenye tovuti zetu za Ofisi za Taifa za Takwimu kwa Tanzania Bara na Zanzibar, lakini pia katika simu janja tuna taratibu ambazo mtazitumia kuweza kupata matokeo hayo. Hata hizi simu zetu za kawaida za vitochi kuna utaratibu ambao tumeandaa. Matokeo haya sasa yako kiganjani na ni mada ambayo itawasilishwa katika mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lengo kuu la mafunzo haya, kama jinsi ambavyo tunafahamu, ni kuongeza uelewa na kasi ya matumizi ya matokeo ya sensa katika kufanya maamuzi mbalimbali ya maendeleo ya nchi yetu. Na kama mnakumbuka, wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipozindua matokeo ya mwanzo ya sensa tarehe 31 Oktoba 2022, alizindua pia mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa pamoja na mpango kazi wake. Kwa hiyo mafunzo haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mwendelezo wa mafunzo ambayo yanaendelea kufanyika ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yameshafanyika katika ngazi mbalimbali hadi ngazi za halmashauri katika baadhi ya mikoa, yakijumuisha viongozi na watendaji wa serikali, viongozi na makundi mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari. Kama nilivyosema, Ofisi ya Taifa ya Takwimu ipo tayari kuendelea kupokea maombi ya takwimu zilizokusanywa kutokana na zoezi la sensa ya watu na makazi. Kama mnavyokumbuka, tulikusanya taarifa nyingi sana na taarifa hizi zinatolewa kwa awamu.